Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah bihamdihi tanfariju alqurub wa bismihi tanjabu alkhutub wa bidhikrihi tatma'innu alqulub. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Sadaqa Allahu alazim. Ikiwa leo ni tarehe 12 mwezi wa AUGUST 2020, tukiwa katika habari zetu za wiki, habari ambayo kwamba iliyoko kwenye media ni habari ya Mzee Yusuf kurudi mjini. Mzee Yusuf ni mwimbaji maarufu, alikuwa akiitwa King of Taarab. Kisha akaukana ule uimbaji wa taarabu na kuomba istighfari kwa Mola wake. Hivi karibuni mwezi huu huu na wiki nyuma zilizopita, asema amerudi mjini na amerudia vitendo vyake vile alivyokuwa akivifanya. Hii ndio habari ambayo kwamba tulionayo, na habari kama hii hatutaki kumzungumzia Mzee Yusuf moja kwa moja, la, nataka tuzungumzie twapata mafunzo gani katika kitendo hiki alichokifanya. Pale Mtume anapotwambia almu'min mir'atul mu'min, Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni kama kioo. Kioo unapojiangalia utakuta jicho lako lina matongo au lina uchafu, utatoa kulingana na kile kioo kinavyokuambia. Na kitendo alichokifanya Mzee Yusuf ni mafunzo kwetu sisi, tusije tukafanya kile alichokifanya yeye, na kumwombea napo tena arudi nyuma kabla ya mauti kumpata katika ile hali aliyorudi. Huu ndio Uislamu wa hakika. Uislamu hautufundishi kutupiana maneno mpaka ukajisahau wewe ukayafanya yale aliyoyafanya mwenzako yakiwa ni ya makosa. Mwenzako alikuwa ni mlevi, akawata ulevi, akarudi msikitini. Baada ya kurudi msikitini muda mchache akarudi tena kwenye ulevi. Hufai kumkejeli. Wafaa kwanza wewe kumwomba Mwenyezi Mungu asikufanye ibilisi asikuingize kwenye ule mtego alioingizwa Mzee Yusuf na wewe ukaingia. Lakini utaona sura ni tofauti. Wingi wetu wamekuwa wanamlaumu kiasi cha kwamba mpaka tumejisahau sisi wenyewe mwisho wetu ni upi. Yale aliyoyafanya iwe ni funzo kwetu sisi katika maisha yetu, tunapokosea tukatubia kisha tukarudia, na yale mauti yatupate kwenye yale maasia. Hili ndio jambo muhimu. Ndiposa ukaona wale watu wema wakiwa wanaomba ile dua wakisema yalla biha yalla biha yalla bihusni lkhatima, ewe Mola, ewe Mola, tupe mwisho mwema. Hakuna mtu anayejua mwisho wake mwema ni namna gani. Wewe kumkejeli yule aliyefanya makosa au yule aliyekuwa madhambini kumkejeli, lakini wajua wewe mwisho wako utakuwa wapi? Kule kwa kuwa hatujui mwisho wetu, basi usimtukane mtu. Ule ni mtego wa sheitani, ule ni mtego wa ibilisi uliomtega mwenzetu, na wewe hakikisha usitegeuke. Kitendo Tukizungumzia kile kitendo chenyewe, tusimzungumzie yule mzee Yusuf, tuzungumzie kitendo chenyewe. Kile kitendo chenyewe kisikupate wewe na kisinipate mimi. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mema. Lakini kile kitendo cha mzee Yusuf kilichomtokea katika maishani mwake, ameingia kwenye aya niliyoanza kuisoma, aya yenyewe iliyoko kwenye Suratul Baqara aya ya 9. Mwenyezi Mungu alipokuwa yuwazungumzia watu wanafiki, mtu mnafiki ni yule anaificha ukorofi au kufru iko ndani ya moyo wake, kisha yuwadhihirisha kuswali, yuwadhihirisha kutoa sadaka, yuwadhihirisha kufanya mema. Kwenye sura twamuona mtu ni mwema, lakini ndani yake ana kufru ameificha. Huyu ni mtu mnafiki. Sasa kile kitendo cha mzee Yusuf alichokuwa kikifanya mpaka akapewa taji la kuwa ni King of Taarab, kisha akarudi kwenye dini, kwenye Uislamu kisawa sawa, na yeye ni Muislamu, lakini akasema mwenyewe na kutangaza mwenyewe kuwa amewacha. Sasa kule kurudi huku, kisha akarudia tena, ameingia kwenye hii aya, yukhadi'una Allah. Kuna watu kazi yao ni kumhadaa Mwenyezi Mungu. Leo umezini, baada ya kuzini usiku ukajuta, asubuhi watafuta mke mwingine au watafuta mwanamke mwingine, urudie tendo lile lile. Sasa unakwenda wewe, au ile ni mtezo unaofanya. Mwenyezi Mungu asema wamhadaa yeye, na kisha uhadai na Waislamu. Sasa hapo ndo tunakuja kwenye unafiki. Na kitendo hiki vyote viwili vimepatikana kwa mzee Yusuf, na huenda vikapatikana kwetu sisi. Tusimlemee tena, nazungumza tena, usijaribu ukacheka kwa kitendo au kwa kile kilichotokea kwa mzee Yusuf, huenda kikatokea na kwako pia. Wewe ni kujiombea na kuombea wengine. Mzee Yusuf alitubia hadharani na akajaribu, niliwahi kumsikia mpaka akawa yuwaomba zile kaseti zake na nyimbo zake zisitezeshwe, yani zisipigwe, watu wasizisikize, kwa kuwa hataki tena kubeba madhambi yale aliyoyabeba mwanzo. Aliwahi kusema. Sasa pale akawa yuwatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina amanu, na kwetu sisi Waislamu tulioamini. Lakini akawa yuwahadaa kwa hili tendo la kuwa amerudi mjini, tayari ameingia kwenye hii aya, wama yakhdauna illa anfusahum. Mwenyezi Mungu asema kitendo kama hichi utakapokifanya wewe, si mzee Yusuf tu, ni mimi na wewe. Umezini leo ukaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kisha baada ya miaka 2 ukarudia tena. Mzee Yusuf amekaa kwa muda miaka 5 mpaka miaka 4 kuwa hataki tena kurudi kwenye taarabu, kisha karudi. Na mfano huu huu wapatikana kwetu sisi. Umekula riba, baada ya miaka 10 baada ya kula riba ukaomba msamaha, kisha baada ya miaka 10 umerudia tena. Wewe huna tofauti na kitendo kilichotokea kwa mzee Yusuf. Usitukane, ambao kwamba Waswahili wasema wewe ulo hai hujesha kuumbwa. Mpaka kufa kwetu tumeingizwa kaburini, tayari hapo umemalizika. Lakini maadamu tuko hai hatujeshwa kuumbwa. Leo wewe uko kiblani, huenda baadaye ukawa nje kwenye madanguro. Wewe uko kwenye swala tano, huenda mwisho ukawa barazani, ukawa wewe ndio janki. Wale wanaopotea usiwaone ni wajinga, ni mtego wa sheitani ambao kwamba uko kila ina kona. Na wewe unaswali swala tano, usijione ni mwerevu. Haya ni mafunzo ya kimaisha, tuyachukueni. Lile lilotokea tumwombe Mwenyezi Mungu amtanabahishe tena, kifo kisimpate kule. Na wewe sasa jiombee, usitukane sana.
kiasi cha kwamba ukajisahau mpaka wewe mwisho wako ni gani. Mzee Yusuf kwa kile kitendo alichokifanya ameingia kwenye hii aya, amemhadaa Mwenyezi Mungu, akahadaa na Waislamu kulia kwenye majukwaa na kwenye maredio na mpaka kwenye matelevision, kuonesha kwamba lile tendo alilokuwa akilifanya mwenyewe ameitarifu kuwa ni la makosa. Sasa Mwenyezi Mungu anamjibu asema, mtu yoyote kwenye kitendo kama hiki, wama yakhdauna illa anfusahum wama yash'urun. Usione kwamba mwahadaa Mwenyezi Mungu unaporudia yale makosa yako unayoyafanya baada ya kutubia, lakini unajihadaa wewe mwenyewe. Hii ndio picha na hii ndio sura ambayo kwamba iliyo tunaoipata katika lile mtego alotegewa na Ibilisi Mzee Yusuf, akarudia tena kwenye makosa yake. Sura ya pili inayopata ni katika masala ya tauba. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye hadithi al-Qudsi al-Jalil, ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Enyi waja wangu, enyi binadamu, nyinyi kazi yenu, yani sisi, mimi na wewe, kazi yetu ni kukosa usiku na mchana, na kazi ya Mwenyezi Mungu ni kusamehe usiku na mchana. Basi Mwenyezi Mungu atuambia, wa ana aghfiru dhunuba jamia fastaghfiruni aghfir lakum. Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe baada ya kuwa sisi ni wakosa wa usiku na mchana. Sasa pale unapokosa, nobody's perfect, hakuna mkamilifu. Sasa pale unapokosa watakiwa ulete istighfar na ujute. Sasa katika ile istighfar ina masharti yake. Wewe umezini, sasa wataka kurudi nyuma, kuna masharti yake. Wewe umekunywa pombe, ni mlevi, wataka kurudi nyuma, kuna masharti yake. Na moja katika masharti ni kujuta ala fi'li al-ma'siya, ni kujuta kwa yale maasi uliyokuwa ukiyafanya. Na haya Mzee Yusuf alijuta, tuliyaona sisi wenyewe katika zile clip zake za nyuma, alijuta mpaka akawa yualia, ni kwamba alijuta kikweli, lakini kitu kilichokosekana katika sharti za tauba kwa kitendo kilichomtokea Mzee Yusuf ni istiqama ala ta'ati llah na alazmu aljazim ala hijrani. Haya ndio yalokosekana na yanayokosekana kwetu sisi wakati tunaleta toba. Pale unapoleta toba uwe na msimamo kwamba sitozini tena, sitopiga tena taarabu, sitokunywa tena pombe, sitomkosea tena Mola wangu. Uwe na istikama, msimamo, lolote litakalotokea mbele halitokurudisha nyuma kufanya yale maasi. Lakini alikuwa hana msimamo, na istiqama inapatikana na nia. Yani wewe ukijuta kwenye makosa uliyoyafanya uwe na nia. Mzee Yusuf alipokuwa yualeta istighfari alikuwa hana nia, nia yake ilikuwa iko chini. Ukiwa na nia, ndio kuna msemo ambao kwamba wengine wanasema ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale anaposema niyatul mu'min khairun min amalihi, ile kutia nia ni zaidi ya kitendo chenyewe. Yani nia yashinda tendo. Vile vitendo alivyovifanya Mzee Yusuf, lau nia ilitangulia, basi angekuwa hangerudi tena milele. Na mimi na wewe pia twaingia kwenye mtego huu. Pale unapokuwa wewe wataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu, uache yaliyokuwa ukiyafanya, kwanza anza na nia. Nia ukisha kuileka, basi yale matendo yatafuata baadaye. Sasa hakuazimia yeye kwamba sirudi tena. Na pale ukiweka mwazimio kwamba hutorudia tena madhambi, moja kwa moja utakuwa na istiqama, na istiqama hii inatoka kwenye nia. Funzo lingine tunalolipata ni mtego wa Ibilisi usikutege wewe na mimi. Huu ni mtego wa Ibilisi. Umemtega Mzee Yusuf na waweza kumtega mwingine yoyote. Hakuna mwerevu katika mtego wa Ibilisi. Unaweza kukupata mahali popote wewe.
Kule kumlaumu Mzee Yusuf, jifikirie wewe kwanza yale unayoyafanya. Yeye yuko kwenye ulimwengu wake, na ikiwa amemkosea, amemkosea Allah, atahukumiwa na Allah. Wewe usiwe mwepesi wa kuhukumu, wewe kuwa mwepesi wa kumwombea dua Muislamu yule aliyekosea, aliyokwenda njia makosa, Mwenyezi Mungu amrudishe apate hidaya ya kurudi nyuma. Sisi tuwe wepesi wa kuombeana dua pale tunapokosa mtu arudi, tusiwe wepesi wa kuangamizana. Hii na wenyewe na mwenyewe ni Allah. Jambo la mwisho katika nasaha ya tendo lililotokea la Mzee Yusuf ni kitendo cha kusikitisha sana, kwa sababu Mzee Yusuf alizungumza hadharani, watu wote wakashuhudia, na kurudi mjini amerudi hadharani. Haya ni madhambi tofauti. Madhambi ukiyafanya hadharani ni tofauti uzito wake kwa Mwenyezi Mungu, na madhambi unaoyafanya kujificha yana uzito wake tofauti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kusamehewa kwake pia ni tofauti. Mwenyezi Mungu ana watu wanaowasamehe hadharani na ana watu wanaosamehe kisirisiri. Hizi ni sifa zake za kusamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie ni wepesi wa kurudi kwake yeye, na tukirudi Mwenyezi Mungu awe atupe istiqama katika msimamo wetu wa kurudi kwake yeye Allah Jalla Jalalu. Nimesoma article moja juzi tarehe 10 August 2020. Article yenyewe ni moja katika comments za watu ya kwamba Mzee Yusuf alikuwa na shida ndio ikampelekea kurudi kwenye ile taarabu, akakosa watu wa kumwelewa shida alizokuwa nazo. Sasa najibu comment kama hii na iwe nasaha kwetu sisi kwa tendo hili lililotokea. Uislamu haufundishi kabisa, Uislamu haufundishi kabisa mtu afanye maasi kutokana na shida, haufundishi kabisa. Bali Uislamu wafundisha mtu kusubiri kwenye zile shida za kimaisha zinazompata. Uislamu haufundishi kabisa kwa kuwa una furaha sana, mwisho imebidi ukazini. Furaha yako imekufanya unywe pombe, furaha yako wadhulumu. Uislamu haufundishi hivyo. Na wewe una hasira sana, au umejuta sana, au umedhulumika sana, au una shida sana, mpaka sasa warudi wazini, ili baada ile katika zina ndio upate pesa. Hakuna Uislamu. Katika Uislamu hakuna vitu kama hivyo. Uislamu wafundisha vitu subra. Uislamu watufundisha dunia hii ni ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Hii ndio picha ya kila Muislamu awe nayo. Hapa duniani sisi Waislamu tuko jela, tumepewa vikwazo, hivi fanya, hivi usivifanye. Na hapa duniani ni pepo ya makafiri. Kafiri hana vikwazo. Sasa wewe ukiniambia kwa kuwa Muislamu ana shida ndio afanye maasia atatue shida zake, hili hakuna nafasi katika kifungu cha dini. Na nakwambia tena kumalizia katika naswaha hizi, ikiwa wewe umejenga hoja yako hii kwa tendo lililotokea kwa Mzee Yusuf, na wewe wajijengea hoja hii ya kuwa una shida ndio wachukua riba, una shida ndio umezini, una shida wewe ndio unakunywa pombe, hakuna binadamu atakayekuja apate shida kama alioipata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipata shida na alisubiri. Maswahaba walipata shida na wakasubiri. Watu wema walipata shida wakasubiri. Auliya Allah, wale mawalii marafiki wa Mwenyezi Mungu wamepata shida na wakasubiri. Mitume ya Mwenyezi Mungu wengine waliuliwa, lakini hawakurudi kuabudu sanamu. Ammar bin Yasir alikuwa tortured, lakini hakurudi nyuma. Bilal bin Rabah, hivi ni visa, ni historia twazisoma, watu waliokuwa na msimamo hata yatia kal yaqin, mpaka mwisho wa kifo chako baki na msimamo kama ule ule.
Lakini msimamo wa mitego hautakiwi. Huu msimamo wa mitego utakupeleka wewe uwe mnafik, na wanafik fi darkil asfal, fi darkil asfal, zile kuni za moto ndio za wanafik, ambao kwamba hawa watu wanamuhadaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanaohadaa Waislamu. Tujitahadharini katika matendo tunayoyafanya. Sisi kukosa ni maumbile tunayo, tumeumbwa sisi na katika mitihani ya kidunia kukosa, lakini ukikosa kuwa na msimamo kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuombeane mema, yule anayeteleza muombee, usiwe mwepesi wa kulani mtu kwa makosa aliyoyafanya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.